Salam.
Shukran Sheikh. Swali linaulizwa kama lifuatavyo. Leo imeenea chuki na uhasama baina ya ndugu moja. Je, sababu kuu ni nini?
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Swali umesikia ndugu zanguni, sababu leo chuki baina Waislamu, baina ndugu karibu wa damu, baina ndugu Waislamu, baina watu wanasali msikiti moja, watu wanachukiana sana. Sababu ni mara nyingi inakuwa hasad. Mimi nakuulizeni swali hapa, ilikuwa na dhambi gani Sayyidina Yusuf alayhi salam, yeye mtoto mdogo, ndugu zake wanamchukua wanamtupia ndani ya kisima au shimo. Amefanya dhambi gani? Kwa mtoto mdogo. Sio hawa wakubwa wameona baba anampenda sana mdogo kuliko sisi. Ni hasad tu. Ni ya pili, kupenda dunia. Leo kitu ajabu tumeona ndugu baba moja mama moja hawapendani, chuki baina yao ajabu. Na kila mmoja wakati anaongea anakuonyesha yeye ni madhulum na wengine dhalim, anatengeneza maneno yake hata uongo malasaf. Lakini hii wote ni hasad. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema kabla karne 14, anasema Uislamu naogopa katika ummati wangu ataingia mgeni bila hodi. Mgeni mwingine anapiga hodi, sio huyu apige hodi. Alafu mgeni hii Mtume anasema ugonjwa hii ametoka katika Wakristo na Wayahudi, anakuja kwenu bila hodi. Ugonjwa hii nini? Kuhusiana na kuchukiana. Mpaka Mtume hadithi mwisho hadithi anasema kuchukiana na kuhusudiana baina Waislamu inanyoa. Mtume anasema sisemi inanyoa nywele, bali inanyoa dini. Mara nyingi ilikuwa hasad, na kila mmoja aonekana yeye yuko juu kuliko wengine. Lakini mimi nasema Shaaban, kitu moja mimi nasema, watu wote wanaleta chuki baina ndugu yao, wanatengeneza kitu fulani, mwingine anaapa kwa uongo, hata kitu hakuna au kitu ipo, lakini atakuza kitu hii mpaka anaonekana ni kitu kubwa, yeye aonekana yeye yuko sawa na hao mumdhulumu. Mimi hao namkumbusha aya mbili katika Qur'ani. Allah katika Qur'ani anasema am abramu amran fa inna mubrimun am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum bala wa rusuluna ladayhim yaktubun. Allah anasema wanapanga mambo yao kwa siri. Wao wanapanga mwasema na sisi tunapanga yetu. Wanafikiri hao wakati wanaongea kwa siri au wanaongea kwa sauti karibu, sisi hatujui. Bali Mungu anasema tunajua, malaika zetu yuko nao wanaandika. Kila moja uongo unatengeneza, yani propaganda unatengeneza, unataka kumchafua ndugu yako wengine, na wewe unajua ukweli uko wapi. Kwa nafsi yako unajua haki, unajua na unajua wewe unafanya dhulma, lakini siku Allah atakufadhihisha duniani kabla ya akhira, na akhira fadhiha kubwa sana. Lana katika jina wa akhira Shaabani, katika jina akhira, yani katika sifa akhira Mungu anasema yawma tubla sarair, siku ambayo kitu imejificha itakuja hadharani, itakuja juu. Na aya nyingine alam ya'lam bi anna Allah yara, huyu jamaa ajua kama Mungu anaona na anajua kila kitu. Sasa kifupi, chuki ya baina Waislamu siku hizi na ndugu mara nyingi ni mambo hasad, bali wengine wamefika hatua wanarogana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa mara nyingine nakumbuka maneno wazee wanasema Allah hajaumba moto kwa mchezo, ina watu wake. Tumeelewa Kiswahili yangu? Tumgobe Allah Subhanahu. Mara nyingi iko sababu nyingi, lakini hasad na kupenda dunia tu, na mtu aonekana yeye yuko juu na kibri, na kibri katika sifa ya Allah. Binadamu yote unaona na kibri, huyu kanaye mbali. Nasaha wangu, Yeyote anasema na kibri, hata kama ana ilmu gani, hata kama sio ana kitu gani, hata kama ana uzuri gani, kaa naye mbali kabisa. Kwa nini? Tayari amevaa yeye sifa katika sifa ya Allah. Katika jina ya Allah nini? Almutakabbir. Kwa binadamu dhaifu na kibri gani? Ni kibri ambayo huna lolote la chochote. Sasa kifupi ni wengi mambo yao ni husda, ni kibri, na shetani watu wanamchezea watu wamgobe Mungu. Naam.